Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilemela tuna mwendelezo wa semina kwa viongozi wetu, na semina hii ambayo tumeiandaa muda mrefu, mbunge amekuwa sehemu ya kutuwezesha katika semina hii. Tunakushukuru na kukupongeza sana. Wanawake ni jeshi kubwa na CCM haiwezi kushindwa. Leo hii Tanzania tunatembea kifua mbele kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni mwanamke na ni sifa ya wanawake. Lakini pia Wanailemela mnatembea kifua mbele kwa sababu mbunge wa Ilemela ni mwanamke. Lakini pia zipo baadhi ya kata, kata ya Pasiansi watu wanatembea kifua mbele kwa sababu diwani wa kata hiyo ni mwanamke. Kata ya Buswelu wanawake wanatembea kifua mbele kwa sababu diwani wa kata hiyo ni mwanamke. Na mimi nataka kuambia, na nikisema wazi kabisa, Tanzania tumeshuhudia viongozi mbalimbali walioliongoza taifa hili, lakini katika awamu hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan tumeona faida ya nchi kuongozwa na mwanamke. Nachotaka kuwakumbusha kwamba timu hii ya wanawake ambayo tunafaidika kwayo katika kazi za maendeleo, wenye jukumu kubwa la kulinda nafasi za wanawake ni wanawake ninyi mliokaa hapa. CCM oye! Nawaambia haya katika kipindi hiki tunachoelekea, ziko heka heka nyingi zitapita, lakini mimi nawaomba wanawake, pale mtakapomwona mwanamke mwenzenu amesimama, nenda na mwanamke. Sasa hivi wanaume katika nafasi za uongozi ni zaidi ya asilimia nadhani 70 au 65. Lakini ajenda yetu kuu kama Chama cha Mapinduzi tunataka tuwe 50 kwa 50. Sasa kitakuwa ni kituko, kitakuwa ni kihoja pale ambapo mna mwanamke ana nafasi alafu ninyi wenyewe mnashughulika kumnyang'anya nafasi hiyo. Wanawake, simameni imara. Haya maneno mimi huwa nayasema siku zote. Mimi ni mwanamume bwana. Sisi wanaume, haya maneno nayasema wazi kabisa. Iko hivi, ni afadhali sana mwanamume ukawa wa ovyo kabisa kabisa kabisa. Na yarudia haya maneno, ni afadhali mwanamume ukawa wa ovyo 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 kabisa hivi, lakini Mungu akakubahatisha akakupatia mke mwema. Hakuna anayeweza kujua mapungufu ya familia hiyo, lakini huwa ni mtihani sana mwanamke asipokuwa mwema, familia haiwezi kusimama. Kwa hiyo pia tunaamini kwamba nafasi yoyote anayokuwa nayo mama ni nafasi salama, ni nafasi tulivu ambayo haina fitina wala haina majungu. Lakini niendelee kuwakumbusha katika kipindi hiki ambacho tunaelekea kwenye chaguzi, mtawaona watiania wengi, Na watakuwa na hela nyingi. Lakini mimi akina mama nawajua mlivyo wavumilivu. Kama mtu hela itamuasha, kuleni hela hiyo, lakini baki njia kuu. Maana mimi naamini na wote mnaamini hivyo, hakuna fedha inayoweza ikanunua upendo, haipo.
Unapochagua mwanamke umechagua chaguo sahihi. Mwanamke ni nguzo ya maendeleo. CCM oye! CCM safi! Mwanamke hakimbii vita hata siku moja. Atapigika, atapigwa, atashinda, yuko pale pale. Mwanamume wa kwanza kukimbia afu anageuka kama kuna mwingine anamfuata. Kwa hiyo tunatakiwa kwenda kama jeshi, sio ile la single line ile mmeongozana. Tunatakiwa kuwa na extended line. Risasi zikipigwa inaweza kanipiga mimi kakupiga wewe. Ukiwa nyuma yangu huku nitapigwa mimi, wewe utakimbia. CCM oye! Tupigane kivita. Mama ni mtunza budget. Mama anajua familia leo imekula nini, anajua hata kama ameachiwa 500 na baba, lakini atahakikisha wamekula. CCM oye! Kina mama oye! Lakini mada ya uongozi nayo imezungumzwa. Kila mmoja katika familia ni kiongozi, kwa sababu iko siku utatoka, sio mtoto huko kwenye mji wako, tayari ni kiongozi. Kiongozi sio lazima ukawe kwenye vyombo vya siasa au serikalini, hata kwenye familia, kwenye vikundi vyetu vya mafogongo, vikundi mbalimbali tunatekeleza uongozi wetu. Watoto ndani ya familia, kaka yao au dada yao ni kiongozi wa wenzie pia. Kwa hiyo swala la uongozi linachohitaji ni kujua tu mambo muhimu ya kiongozi anatakiwa kuwaje. CCM oye!
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.